Moja kati ya habari ambazo zimeigusa sana mioyo ya watu ni kuhusiana na kifo cha mtoto Grayson Kanyenye. Usiku wa kuamkia jana ilikuwa ndo mwisho wa ndoto za mtoto mwenye umri wa miaka 6 ajulikanaye kama Grayson Kanyenye. Grayson Kanyenye ni mkazi wa Dodoma katika mtaa wa Bwawani. Inasadikika mama yake mzazi wa mtoto huyo alimwacha na bodaboda ambaye walikuwa wakimtumia nyumbani hapo, aliyefahamika kwa jina la Kelvin Gilbert, ambapo mama mtoto huyo kulia alikuwa ametoka auti kula bata pamoja na mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Hamisi Mohamed, ambaye mpaka sasa haijafahamika kama ndo baba mzazi wa mtoto huyo au sio yeye. Mwili wa mtoto huyo ulikutwa na majeraha shingoni chini ya uangalizi wa dereva bodaboda Kelvin Gilbert. Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi, amesema jana Disemba 25, 2024 kulikuwa na tukio limetokea saa 1 kamili asubuhi katika mtaa wa Bwawani jijini Dodoma. Waliweza kukuta mwili wa mtoto ukiwa nyumbani kwa ofisa uvuvi wa Mtela Hamis Mohamed, ambaye anatajwa kuwa mpenzi wa mama wa mtoto huyo aliyetambulika kwa jina la Jojo. Kelvin Gilbert aliachiwa mtoto huyo amwangalie wakati Hamisi na mama yake walipoondoka kwenda matembezi, lakini waliporudi saa 1 kamili asubuhi walikuta mtoto Grayson Kanyenye Mabuya amepigwa kichwani na kitu kizito. Walipokuwa wakimkagua wakagundua ya kwamba shingoni pia alikuwa ana mikwaruzo mingi. Je, wakulaumiwa hapa ni nani? Mama wa mtoto au bodaboda? Hebu tunaomba utupe maoni yako. Kupitia katika mitandao ya kijamii hapa sasa tunamuona mtu mmoja anaitwa Chief Godlove. Chief Godlove anasema ya kwamba kama mlihitaji pesa mngeniambia ningewapa. Kwa nini mmeamua kumuua mtoto wangu mdogo ambaye hana ugomvi wala kosa na mtu yoyote yule? Yaani bora mngeniua mimi, sio kuua mtoto mdogo namna hii. Nawaambia ya kwamba hamtakaa mpate amani maishani mwenu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Chief Godlove. Anasema ya kwamba wale wote ambao wamehusika na kifo cha mtoto huyu basi hawatakaa wapate amani maishani mwao mote. Yaani maisha yao yote hawatakaa wapate na amani. Hebu tuambie ni nini maoni yako? Nani wa kulaumiwa kati ya mama ambaye aliondoka na mpenzi wake au bodaboda? Bado tunaendelea kufuatilia kisa hiki ili tuweze kukujuza kiini cha undani, tatizo ni nini? Je, bodaboda anahusika juu ya tuhuma hii au imekuwaje? Ungana nasi mwanzo mwisho kwa ajili ya kujipatia habari mbalimbali. Yes, mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Langu jina naitwa Fabian Bwakila aka Baba Yaga. Kwa udhamini mkubwa sana wa Mr Furniture. Kwa mahitaji ya furniture yoyote ile, basi unaweza kupiga simu namba 0653 63 12 95.